Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe mtoa mada wa pili ambaye atatoa mada kuhusiana na mwaka wa Jubilei, na huyu si mwingine isipokuwa ni Father Dominic Somola. Ni yeye ni paroko wa Bunju. Kutoka wapi? Bagamoyo, throw the heart. Piga makofi mengi sana. Karibu sana baba.
Mwashamu sana Baba Askofu Mcha Mungu pamoja na mkurugenzi wa utume wa walei jimbo la Dar es Salaam Father Vitalis Kasembo, pamoja na uongozi mzima wa halmashauri ya walei jimbo la Dar es Salaam pamoja na waumini wote wa Dar es Salaam. Jubilei 2025, maujaji wa matumaini. Da kumechangamka, sema amina. Da kumechangamka, sema amina. Nimetambulishwa kama natoka jimbo la Bagamoyo. Ni kweli natoka huko, nilikuwa Dar miezi kadhaa iliyopita. Sasa hivi mimi ni sehemu ya jimbo la Bagamoyo, ingawa pia bado nafanya pia utume katika parokia mojawapo teule jimbo la Dar es Salaam. Kwa hiyo niko nyumbani, lakini pia niko ugenini. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei kwa kawaida ni siku ya furaha. Tunatarajiwa tuwe ni watu wa furaha tuliobeba matumaini. Hata tunaporudi nyumbani siku ya leo, tunapeleka matumaini makubwa kwa wale ambao wako down, wako chini, waliokata tamaa, waliokufa moyo, ambao wanaona giza zaidi kuliko nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo jubilei kama ambavyo tunaziadhimisha na siku hii ya leo kwa namna pekee, kuna wenzetu hapo wana jubilei za kuzaliwa, wana jubilei za ndoa. Mungu awabariki sana, hasa kwa kulifanya hili tukio liwe la umoja na ushirika kati yetu. Sasa mimi napenda kuimba, naomba nitatumia muda mfupi sana, lakini naomba tusimame kwa kuwa tuimbe wimbo mfupi sana. Tumemaliza sherehe ya Kristo Mfalme ambayo inatukaribisha katika kipindi cha Majilio. Tumeadhimisha sherehe ya Kristo Mfalme ambaye ni mfalme wa maisha yetu, mfalme na mtawala wetu. Tuone fahari kumwimba Kristo na kumtukuza, lakini pia tuchangamke zaidi. Amina. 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 Haya. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Hebu tujaribu hapo tena. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Leonem summo pontifice et universalis Patri, pax vita e salus perpetua. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Iudaeus Roice Episcoporo, et omnes clerus ibis commisso, pax vita e salus perpetua. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Tempora bona veniat, Pax Christi veniat, Regnum Christi veniat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Tuketi. Kwa nini tunaadhimisha jubilei? Ili tuelewe maana nzuri zaidi ya jubilei, nitaanza na nukuu fupi ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 4, alipoingia hekaluni akatwaa kitabu akafungua kichuo cha nabii Isaya na akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, kuwaganga waliokufa moyo na kutangaza. Sala za kanisa huwa naipenda sana, huwa inasema hivi: Bwana, uzipange siku zetu katika amani yako, upange majukumu yetu katika amani yako, upange ratiba zetu katika amani yako, upange miaka yetu katika milele yako. Kwa hiyo kanisa linapoitisha mwaka wa jubilei linatualika sisi waamini tuzitenge, tuzipange siku zetu, karama zetu, huduma zetu katika mwaka huo ambao Bwana hakika anaukubali, mwaka ambao hakika Bwana anaupa kibali. Katika jubilei ya mwaka huu tumeongozwa na ujumbe Peregrinantes in Sperm. Peregrinantes in Sperm, mahujaji wa matumaini, si mahujaji waliokata tamaa.
Peregrinantes.
Na nukuu hii inatoka katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 5. Tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na yule Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Mgeukie mwenzako, mtazame kama ana uso wenye tumaini. Jirani yako wa kushoto au wa kulia, au uso umejaa makunyanzi, wamekata tamaa, mtazame kama ana uso wa matumaini. Na hasa wale walioadhimisha jubilei za ndoa, hebu mwangalie mwenzako kama bado ana lile tumaini katika ile sura iliyo kushawishi siku ya kwanza. Amina. Kwa hiyo tunaadhimisha jubilei kama mwaka unaokubaliwa, na ni kipindi ambacho kanisa linaachilia utajiri na kufungua hazina yote ya utajiri wa masakramenti, huduma za kiroho, Kufungua milango ya hija, kufungua makanisa maalum yanayotengwa kwa ajili ya watu kuingia katika nyumba ya Bwana. Palipo Bwana daima pana watu wake. Kwa hiyo ndiyo maana jubilei na jubilei zote kihistoria huwa zinaendana na kufungua milango ya imani, milango ya nyumba ya Bwana, ili watu waliokuwa wakimbizi nje ya nyumba ya Bwana sasa warudi katika ile nyumba ya Bwana. Ndiyo maana ni kipindi cha toba, ni kipindi cha huruma ya Mungu, ni kipindi cha kupokea ile hazina iliyositirika ambayo kanisa linaihifadhi kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini pia ni kipindi ambacho kinafungua magereza ya wale walio katika vifungo mbalimbali vya dhambi binafsi, lakini pia hata katika dhambi ambazo wakati mwingine zinatuhuisha kama ukoo. Kuna wakati ukoo unaweza ukawa na aina yake ya dhambi ambayo watu wote wanaishi na kuishiriki. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ukoo unaalikwa, mtu binafsi anaalikwa, kanisa la ulimwengu mzima, taasisi zinazojihusisha na mambo ya kanisa zinaalikwa katika kipindi hiki cha kumrudia Mungu. Pengine katika huu mwaka wa Jubilei 2025 pamoja na Jubilei ya mwaka 2000 ya Ukristo, ni jubilei ambazo zimebeba kwanza kabisa sura pana ya ulimwengu na kanisa la ulimwengu mzima, lakini pia Baba Mtakatifu akiongozwa na Roho Mtakatifu amelielekeza kanisa kugusa maeneo mengi ambamo watu wa Mungu wamo, kwa kuwa wokovu wetu unatukuta mahali ambapo Mungu yupo. Wokovu unatukuta tukiwa kazini, wokovu unatukuta tukiwa safarini, wokovu unatukuta tukiwa magerezani, wokovu unatukuta tukiwa hospitalini, wokovu unatukuta tukiwa nyumbani, wokovu unatukuta tukiwa tumelala. Katika jubilei ya 2025, Baba Mtakatifu tangu mwezi Disemba mwaka 2024 hadi Januari 6 mwaka 2026, walau ametoa fursa kwa kila mmoja asiweze kusema mimi sikupata nafasi. Januari tulianza na jubilei ya ulimwengu wa vyombo vya upashanaji habari. Ndani ya kanisa kumekuwa na mwamko mkubwa wa vyombo vinavyotuletea habari. Hata tukio kubwa kama hili linarushwa moja kwa moja, wale ambao hawakuweza kufika kwa namna moja au nyingine wanapokea, wanashiriki katika tukio kama hili. Tunashukuru vyombo vya upashanaji habari vya kanisa katika taaluma ya weledi wa kuisambaza Injili katika nyakati za leo. Mwanzilishi wa familia Pauline Alberione aliwahi kusema, kama Mtume Paulo angezaliwa nyakati hizi za wingi na utitiri wa vyombo vya upashanaji habari, Injili ingekwisha kumfikia kila kiumbe dunia hii. Kama Paulo angezaliwa nyakati zetu za leo, Injili ingekwisha fika katika moyo wa kila kiumbe, kwa jinsi ambavyo Mungu alimtumia kama chombo cha upashanaji habari. Lakini tuliadhimisha pia jubilei ya vyombo vya ulinzi na usalama. Hakuna taifa ambalo halina vyombo vya usalama. Hata hawa nao walipata nafasi ya kutambua nafasi yao katika mpango wa Mungu. Tunakumbuka kati ya watu walioenda kubatizwa na Yohane Mbatizaji alipohubiri juu ya toba, walikuwepo hata maaskari, wakamwambia, Bwana, na sisi tufanyeje? Usikamate mtu pasipo hatia. Kulikuwa pia na jubilei ya mashemasi, wahudumu wa neno la Mungu, jubilei ya waliojitolea, wanaojitolea katika kazi mbalimbali, volunteers, au kama tunavyoona vijana wetu wa scouts. Hizo ni kazi za majitoleo. Au wale wanaofanya part time katika vituo vya watoto yatima, wao pia walipata fursa ya kuwa na kupita katika mlango wa imani. Je, tulipata nafasi mwezi Machi kutenga masaa 24 ya kuabudu. Ilikuwa ni masaa yalitengwa kwa ajili ya kuabudu dunia nzima. Lakini ilikuwepo pia jubilei ya wamisionari wa matendo ya huruma mwezi Aprili. Ilikuwa jubilei ya wagonjwa na wahudumu wa afya. Wangapi kati ya tulioko hapa katika huduma ya afya tulipata nafasi ya kuwa au kuadhimisha tukio hili la msingi? Lakini pia kulikuwa na jubilei ya vijana chini ya miaka 20. Hili ni rika ambalo kanisa linaitazama kwa namna ya mabadiliko ya haraka ya kitabia na mienendo kuelekea katika rika la vijana utu uzima. Kulikuwa pia na jubilei ya walemavu. Mei ilikuwa ni jubilei ya wafanyakazi. Septemba ilikuwa jubilei ya watu wa haki, wanasheria, kutunga sheria zinazojali maslahi lakini pia zinazotenda na kutafasiri haki. Tarehe 28 kukawa pia na jubilei ya makatekista. Hakuna aliyekuwa Mkristo hapa bila kupitia mikono ya katekista. Labda wengine walipita moja kwa moja, sijui, ila wengi tumepitia katika mikono ya makatekista, walimu wa imani. Mwezi Oktoba tukaanza na jubilei ya misioni, kama ambavyo majimbo mengi huwa yanatenga huu mwezi, na Baba Mtakatifu ameutenga pia kwa ajili ya shughuli za kimisionari. Na katika mwezi huu harakati nyingi za kuwagusa watu, kusaidia misioni zilizo katika shida mbalimbali na kuhubiri injili pia ya utoaji, ambayo wakati mwingine tunaiona Wakristo kama ni sehemu inayoongezeka katika uinjilishaji. Utoaji, zaka, majitoleo mbalimbali ni sehemu ya ibada yetu. Kiwango unachotoa ni kiwango pia cha ibada yako. Tumshukuru Mungu katika mavuno ya mwaka huu, kwa kweli jimbo la Dar es Salaam tumeibuka kidedea. Tumpigie Mungu makofi mengi ya kutosha. Kulikuwa pia na jubilei ya wahamiaji. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa na taasisi zake, kuna migogoro hivi ninavyozungumza zaidi ya 130 ya watu walioshika silaha wanapigana kikundi na kikundi. Ni ishara si ya amani sana katika ulimwengu tunaotamani kuishi. Kwa hiyo vita daima imetengeneza wakimbizi. Vita imetengeneza watu wanaokosa makao yao. Mtakatifu Agostino anasema, na usiwepo mji au asiwepo mkimbizi anayekosa nyumba katika pango la wote. Asiwepo mkimbizi anayekosa nyumba au pango katika pango la wote. Kulikuwa pia na jubilei ya maisha ya wakfu. Hii iliwaita zaidi watawa kujikagua katika miito yao na karama zao wanavyoendelea kuzitumia katika kuinjilisha ulimwengu. Lakini pia Baba Mtakatifu aliongeza jubilei ya roho ya Kimaria. Maria ni ishara na taswira ya kanisa linalosali, lakini kanisa linalosafiri kati ya dhiki na faraja za Mungu. Kwa hiyo Mtakatifu Papa Paulo wa Sita aliwahi kusema, ili tuwe Wakristo kweli lazima tuwe wa Maria kikweli kweli. Ili tuweze kuwa Wakristo kweli kweli lazima tuwe wa Maria kweli kweli. Wasukuma kuna wimbo mmoja wanaimbaga, tole bangwa Yesu, tole bangwa Maria, tolashike ngwigolo, tole mwana Yesu, tole bangwa na Maria, tolashike mwigolo. Maria ni ishara na ile nyota ya tumaini jema inayotupeleka kwa Yesu na kwa Yesu mbinguni. Pia kulikuwa na jubilei ya ulimwengu wa elimu. Hii ni moja kati ya maeneo ambayo taasisi za shule za Kikatoliki na za Kikristo kwa ujumla zinapaswa kuwa na jicho la ziada Katika ulimwengu unaobadilika fikara kila kukicha, na nyakati ambazo hata vyuo vinajua kuwa na walimu wengi zaidi wa mashaka kuliko walimu wa kweli. Pia Novemba ilikuwa na jubilei ya maskini, lakini pia tarehe 22, 23 kukawa na jubilei ya wanakwaya na wanamuziki. Hongereni sana wanakwaya na wanamuziki. Jubilei yenu katika ngazi ya dunia ilikuwa Dominika iliyopita, lakini katika jimbo letu la Dar es Salaam itaadhimishwa nadhani kwenye mwezi Disemba, tarehe itatangazwa. Mwezi Disemba kutakuwa pia na jubilei ya wafungwa ambayo itamaliza rasmi mwaka wa jubilei katika ngazi ya dunia. Halafu tarehe 28 kutakuwa na kufunga mwaka wa jubilei katika ngazi za diocese, majimbo. Halafu tarehe 6 Januari kutakuwa na ufungaji wa mwaka wa jubilei kwa makanisa ya ulimwengu mzima. Mgeukie mwenzako hapo muulize, wewe umeshiriki jubilei gani kati ya hizi zote? Au zote zimekupita pita tu? Mwambie jikague. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei tunazoziadhimisha zilianza rasmi kuadhimishwa mwaka 1300. Mwaka 1300 kwenye karne za kati ndipo kanisa lilipoanza rasmi kuadhimisha jubilei kama mwaka mtakatifu ndani ya kanisa. Lakini wakati kanisa linaadhimisha, kama tunavyofahamu, hakuna agano jipya ambalo limetenganishwa na agano la kale. Mtakatifu Gregory aliwahi kusema, ili ulielewe vizuri agano jipya, lazima ulielewe vizuri agano la kale. Na ili ulielewe vizuri agano la kale, lazima ulielewe vizuri agano jipya. Kwa hiyo Wayahudi pia katika kitabu cha Walawi walikuwa wanaagizwa katika mwaka waadhimishe tukio au matukio kwa kadri ambavyo Bwana atakuwa akiwatendea katika maisha yao, waende mbele zake kwa shukrani, kumshukuru kwa ajili ya nia mbalimbali. Ndio maana ukitembea katika historia ya hizi jubilei kuanzia mwaka 1300, 1350, 1400, 1450, 1500 mpaka 2025 kuelekea 2050, ujumbe unashabihiana katika kuitafuta huruma ya Mungu isiyo na mipaka na rehema zake zisizo na idadi. Kuna wakati mwingine na miaka mingine jubilei imetazama zaidi katika matukio ambayo nyakati hizo yamekuwa ni sababu aidha ya mateso kwa kanisa, aidha aina mbalimbali ya matatizo ambayo yalizuka katika nyakati hizo. Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza sasa, kanisa limeshaadhimisha jubilei 28 tangu mwaka 1300. Hii ni jubilei ya 28 tangu mwaka 1300 tulipoanza kuadhimisha. Kwa hiyo katika kitabu cha Walawi sura ya 25 aya 8 hadi ya 45 mtaenda kusoma kwa faida zaidi. Neno linasema, na itakuwa jubilei kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni jubilei kwenu. Msipande mbegu wala msivune kitu hicho kimeacho chenyewe, wala msizitunde zabibu za mizabibu iliyopelewa, kwa kuwa ni jubilei.
Na utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakuwa maongeo yake yatokayo shambani. Katika hii sura ya hiki kitabu cha Walawi tunaweza kuona matukio matatu muhimu yanayoendelea au yanayoendana na sababu ya kushangilia au kufurahi kwa hakika. Aya 21, ahadi ya Mungu kwa watu wake. Ndipo nitapowaamria baraka yangu iwe juu yenu. Kwa hiyo Mungu anapoachilia hii baraka juu ya watu wake, watu wanaipokea kwa furaha kubwa, kwa shangwe kubwa, kama ambavyo inavyopaswa kuwa kwa mtu anayetoka katika sakramenti ya upatanisho. Mbingu inafunguka na mlango wa mbingu anauona kwa macho. Aya 22, ukombozi kwa ajili ya ardhi. Nchi yoyote inapotekwa, ardhi pia inachukuliwa. Nchi yoyote inapokomboa ardhi, inarudia katika utajiri wake. Kwa hiyo aya 22 anasema, nayo nchi haitauzwa tena kabisa, kwani ni nchi yangu, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Hili nalo ni sababu kubwa ya watu kufurahi kurudi katika nchi ambayo walinyang'anywa na sasa wanairudia na kuiadhimisha na izae matunda yafaayo. Lakini tukio lingine tunaliona katika hii sura ya 25 ni ukombozi wa watu. Na ikiwa ndugu yako amekuwa maskini na mkono wake umelegea kwako, ndipo utakapomsaidia, atakaa nawe kama mgeni na msafiri. Usitake riba kwake wala faida, bali mche Mungu wako, ili ndugu yako akae nawe. Hili nalo ni sababu ya furaha kubwa, kama tunavyojifunza katika ule mfano wa baba wa huruma, anampokea mtoto aliyepotea na kumrudishia moyo mpya na kumvalisha pete mtoto wa agano na mwaminifu na kumpa viatu, tembea mwanangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona haya yote ni matukio yanayoturudisha katika huruma ya Mungu, upatanisho. Nimalizie kwa jubilei hizi mbili ambazo tumeziishi hakika. Jubilei ya mwaka 2000 ilibeba mambo mengi na iligusa karibu kila kona ya huu ulimwengu. Kwanza kabisa, Baba Mtakatifu kama ishara inayoonekana ya kanisa aliomba msamaha kwa niaba ya watoto wa kanisa waliokosea katika historia. Katika kanuni ya imani sisi tunaamini kanisa moja takatifu. Kanisa halikosei, ila watoto wake ndani ya kanisa wanakosea. Kwa Baba Mtakatifu alivaa ili humiliation, hili vazi la kudharaulika, ili auinue na kurudishia Ukristo kutembea kifua katika nyakati za miaka 2000 ya Ukristo. Kwa jubilei ya miaka 2000 ilijaa maumivu, kama ambavyo ni ngumu sana hata kukiri kwamba nimekosea. Ni tendo la ujasiri Papa kwa niaba ya kanisa alilifanya. Lakini kanisa pia lilihimiza umoja wa Kristo. Lilihimiza mahusiano ya dini nyingine, hasa zenye mizizi ya kihistoria katika uzao wa Ibrahimu. Kanisa pia mwaka 2000 likasisitiza na kuiomba na kuitaka jumuiya ya kimataifa kufuta madeni kwa nchi za dunia ya tatu. Pia kanisa liliitakasa historia kwa mwaka huo wa jubilei na kutangaza mashahidi wengi wa kiimani ambao wengi wenu mmo pia katika ukimya bila kuonekana mkitangaza Injili. Lakini pia kanisa likasisitiza haki na amani katika ulimwengu wetu wa leo. Katika jubilei ya mwaka huu Baba Mtakatifu Francisco aliufungua, baadaye Mungu akamuita, na Papa Leo wa 14 ndiyo anaendelea na jubilei hii. Anatualika kuwa mahujaji wa matumaini. Analiamsha tumaini lililolala la waumini, hasa katika nyakati ngumu za historia ya ulimwengu. Lakini pia anatangaza tumaini katika nyakati za vita na umaskini uliokithiri katika ulimwengu. Anatangaza tumaini la wakimbizi warudi katika makazi yao. Hakuna amani ambayo mtu anaifurahia kuwa katika makazi na mahali alipo salama. Lakini pia anasisitiza zaidi umisionari hadi katika miisho ya dunia. Tunaweza kumalizia kwa kusema jubilei kama tulivyoanza ni mwaka unaokubalika na Bwana. Ni wangapi mwaka huu wa jubilei tumeenda kuungama? Muulize mwenzako, mara ya mwisho kuungama ni lini ndugu yangu? Kuna limsemo fulani huwa silipendi sana. Niulizeni lipi hilo baba? Kanisa linasema ungama dhambi zako walau mara moja tu kwa mwaka. Yaani kuna watu hiyo wameiweka katika dayari zao. Mimi kitubio ni mara moja kwa mwaka. Nifafanue vizuri hii amri ya kanisa. Ilitungwa kuwasaidia wale Wakristo ambao wako mbali na huduma za kila siku za kikanisa, ibada za misa, maadhimisho mbalimbali, hawamuoni padri. Lakini sio wewe ambaye padri mpaka ni rafiki yako, yaani unamtambulisha padri fulani ni rafiki yangu, lakini huungami. Tumia wakati huu, ungama dhambi zako kila unapoanguka katika dhambi. Nimalizie kwa kusema dhambi za kuteleza. Tumsifu Yesu Kristo. Kila siku watu wanateleza. Kuna paroko moja alienda katika parokia moja, yeye alikuwa hajui lugha ya parokia hiyo. Kumbe wao walikuwa wametengeneza lugha yao ya dhambi zao hapo parokiani ni kuteleza. Sasa kila akiingia kwenye confession box, kila anayeenda, padri nimeteleza, padri nimeteleza, padri nimeteleza sana nikadondoka, naomba msamaha kwa Mungu. Yule padri akawa anajiuliza hii kuteleza ina maana gani? Sasa sielewi. Akaamua kuitisha mkutano mkubwa katika hiyo parokia yake. Akawa mkali, akamgombeza sana mwenyekiti wa hiyo parokia, akamwambia, sasa wewe baba mwenyekiti wa parokia hii, watu wengi wanaanguka katika kuteleza, kuteleza, kuteleza. Ninaamuru sasa hicho choo wanachoteleza kiwekwe marumaru nzuri, watu wasiteleze tena. Tena isitoshe mke wako anateleza mara nyingi sana sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika parokia yetu kama tunateleza teleza, twende tukaweke marumaru zisizoteleza. Sasa naomba tumalizie kwa maneno yafuatayo. Muulize mwenzako jirani, je, umeshindwa kwenda nchi takatifu? Muulize, je, umeshindwa kwenda hata Kibeo? Je, umeshindwa kwenda hata Bagamoyo mlango wa imani? Je, umeshindwa kwenda hata Pugu mashahidi wa imani? Je, umeshindwa kwenda mashahidi wa Uganda? Je, umeshindwa hata kwenda kanisa kuu mlango wa imani? Sasa malizia msemo ufuatao. Kama umeshindwa kwenda sehemu zote hizo, leo naondoka na wewe nyumbani.